Anko afungue nchi.
Eh,
Naifananisha na kama ile wakati ambapo unakuwa umekazwa na haja na unatafuta mahali pa kujisaidia.
eh, eh,
Sasa sisi tuko hapa kabisa, tuko hapo tumekazwa,
eh, eh. Kabisa kabisa.
tunatafuta mahali popote tu, mahali kuna choo yoyote tu tuingie ndani.
Eh, ndio.
Ushaikuwa nako kapili yote ile, hakuna kuuliza ni gani.
Umesema choo yoyote. Eh, ndio.
Hapo ndio tuko sasa.
Eh,
Mahali sasa hii tuko Thursday, tushaona choo ndio ile kwa umbali.
eh.
Kitu imebaki sasa ni penye utakava hii distance mpaka ukafungue huo mlango, na unaomba Mungu sana akushikilie kwa imani ufike, si salama peke yake, na usipate mtu ndani.
Yes. Eh. Akushikilie. Ufike salama. Eh. Oh Lord.
So Tuesday iko pale, ni kama choo yetu. Sasa hiyo Tuesday ikifika ndio kuingia ndani.
Ah. Eh. Ndio.
Ushawaingia kama umekazwa ndani ukapata iko shwari, kila kitu iko pale, tishu iko sawa.
Ehe. Ndio.
Sasa unaketi na ni safi na ulikuwa umekazwa sana.
Na ni safi kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa hapo ni Hunya akisoma speech yake.
Na ulikuwa umevaa tracksuit, so sio shipi na jeans, ni tracksuit tu ambayo iko easy.
Tracksuit, so si tracksuit tu ni rahisi ku wow.
Eh.
Unaketi chini alafu kazi inaanza.
Eh.
Unasema, Mungu Baba uliyeumba mbingu na dunia, ukatawanya bahari na nchi kavu, asante.
Eh. Ndio. Kabisa.
Kunako ka feeling, hakuna feeling ya satisfaction kama hiyo, hakuna.
Ndio. Eh, ndio. Ndio.
Hiyo ndio kitu tunapitia saa hii, ndio kitu as a country, as a country.
I'm telling you, as a country, that's where we are. Let me tell you, I'm confident because I know kwamba Rais Uhuru Kenyatta, ukiona ameenda Mombasa, anarudi Nairobi na good news.
Aha. Yes. Aha. Eh. Asante.
Ukiona Rais Uhuru Muigai Kenyatta, my president of this republic, ukiona ameenda Mombasa, wacha Mombasa raha bwana.
Eh.
Mombasa raha. Ame hang out around Sultan.
Amehenga. Eh.
Yuko na Sultan kwa picha, Joho, alafu unamwona Kingi pale, alafu Gideon Mung'aro yuko pale.
Aha. Joho. Aha. Ako pale na anakubali kubali tu kuinterviewa tu na
Ah, unafunguliwa Tuesday.
Tuesday. Mimi naona choo yetu Tuesday ikiwa safi, tuingie ndani tujisaidie
Tuesday inafunguliwa. Eh, eh. Na kukifunguliwa.
na kukifunguliwa.
Alright, msikilizaji, acha tukupatie magazeti ikiwa zimetimia mwendo wa saa 1 kasoro dakika 4 saa za Afrika ya Mashariki.